Karibia jina sanga.
Unaniharibia jina kwa nini?
Hey bro, hey.
Ai, unataka kunipiga?
Unaniharibia jina kwa nini? Unaniharibia jina, unaniharibia jina kwa nini?
Unataka kunipiga mimi?
Unaniharibia jina kwa nini? Mbona unaniharibia jina?
Brighton, umeita huyu akuja unipige.
Mbona unaniharibia that I'm lying?
Don't even come close to me.
What that you
Don't come close to me. Go away.
want to beat me up?
Obura, you don't know whom you're playing with.
Au tunaona unaongelea kwanza?
Haujui unachezea nani, Obura. Ita polisi, ita.
Polisi wanataka kuita wafanye nini, bro?
Unajua
Immediately me I get to Canada, naanza process za divorce.
Thank you.
Penda Obura, lakini sahii amenipoteza.
hiyo bro.
Mbona unaniharibia jina?
Nimekuharibia jina sanga.
Unaniharibia jina kwa nini?
Hey bro, hey.
Ai, unataka kunipiga?
Unaniharibia jina kwa nini? Unaniharibia jina, unaniharibia jina kwa nini?
Unataka kunipiga mimi?
Unaniharibia jina kwa nini? Mbona unaniharibia jina?
Brighton, umeita huyu akuja unipige?
Mbona unaniharibia jina?
We, nimekuharibia jina wapi?
Mbona unaniharibia jina?
Nimekuharibia jina wapi?
Obura, nini mbaya bro?
Mbona unaniharibia jina?
Ah ah.
Mbona unaniharibia jina?
You want to beat me?
Eh?
Beat me.
Mwanamke bro.
Eh?
Nipige. Mwacha nipige, nipige.
What are you talking ill about me?
Ni nini? Wewe mwanzo ndio umenikosea.
What are you talking ill about me?
Wewe ndio umenikosea.
Eh? What are you talking ill about me?
Ni nini? What did I say?
Eh?
What did I say? Nimesema nini?
Watoto gani unaongelea?
Mimi na hatuna watoto.
Watoto gani unaongelea?
Mimi na wewe hatuna watoto.
Hao ni watoto gani unaongelea?
Mimi Brighton, ni nini umemleta huyu hapa?
Watoto gani unaongelea?
Maybe hivi umenipigia kwa sababu ya mtu kama huyu.
Eh? Watoto gani unaongelea?
Mimi na wewe hatuna watoto.
Na watoto gani unaongelea?
Mimi na wewe hatuna watoto.
Watoto gani unaongelea? Watoto gani unaongelea?
Mimi na wewe hatuna watoto, Obura.
Watoto gani hao?
Are you even serious?
I'm serious about everything. Watoto gani hao unaongelea?
Mimi na wewe hatuna watoto Canada.
Watoto gani? Watoto gani? Those are not my kids.
Ni watoto wa nani?
They aren't my kids.
Ni watoto wa nani?
Misiwajui, misiwajui.
Ni wa nani?
Do I even know them? Do I even know them? Do I even know them?
Ni watoto wa nani?
I want a DNA then. I want a DNA test done. They aren't my kids. How sure am I they're my kids?
Hey.
How sure am I? Unaniharibia jina, mbona unaniharibia jina?
Huyu ndo mtu umenitia. Huyu ndo mtu umenitia.
Mbona unaniharibia jina for in the first place?
Umekuja kufanya nini wewe? Umekuja kufanya nini hapa?
Mbona unaniharibia jina?
Ni nini imekuleta hapa?
Mbona unaniharibia jina?
Ni nini imekuleta hapa?
Mbona unaniharibia jina?
Eh? Sinaongea ukweli.
Mbona unaniharibia jina?
Nimeongea nini? Ni nini nimeongea?
Watoto gani unaongelea?
Huyu chiki mtu ndo umenitia hapa.
Hao watoto gani unaongelea? I'd let everything to slide away, alafu mbona sasa?
So, watoto hutaki, hunitaki na hutaki watoto.
Sitaki kutaki na sitaki watoto. Watoto gani unaongelea?
Hey, Obura, you don't know whom you're playing with.
Hao watoto gani unaongelea kwanza?
Haujui unachezea nani, Obura.
Niite polisi sababu nataka kupigana.
So what are you trying to state?
Ita polisi, ita.
Polisi wanataka kuita wafanye nini, bro?
Sasa si mzungumze vizuri.
Tukipatana polisi walikuwa wanataka kuita polisi wafanye nini?
Tunaongea nini na huyu mtu mwenye amekuja nataka kunipiga?
Haya, zungumzeni sasa nyinyi kwa wenyewe basi.
Ni nini tunaongelelea mimi na wewe?
Mbona uniharibia jina in the first place?
Nimekuharibia jina nini? Na ni ukweli ndo nilikuwa naongea ukweli mtupu.
Ni watoto gani unaongelea? I do not know the kids, they are not my kids.
Si nilikuwa naongea.
Final.
So, umesikia Brighton, ni nini tulikuwa tunangoja Obura kufanya nini?
Kuna kitu kingine?
Tulikuwa tunangoja Obura kufanya nini? Mi wacha niende.
Watoto si wangu, kuna nini tunaongea?
But do you know what? Hapana, you will not run away from your responsibilities.
What responsibility are you stating?
Bado umeshikwa ukicheat, bado umeshikwa ukicheat, ndio sasa unajifanya ati
What responsibility are you stating? Responsibility gani? If they are my kids, I'll take care of them.
My kids will get their rights.
They aren't my kids. They aren't my kids.
They are your kids.
Sawa, they aren't my kids.
Hata tukifanya DNA watoto ni wako.
What stating hapo kuonyesha they are my kids? Nini naonyesha?
Si umesema unataka DNA?
Nini nataka kuonyesha? I want a DNA test done. Thank you.
Tutafanya DNA na wakipatikana ni wako.
Akipatikana ni wangu ni aje? Who is telling you bado you're still in Kenya?
Wakipatikana ni nataka unipromise kitu moja. Watoto wakipatikana ni si tukifanya.
Wakipatikana wapi? Wakipatikana wapi? I know they are not my kids.
How sure are you?
101%. They aren't my kids.
How sure are you?
101%.
How sure are you?
They aren't my kids.
Ndo nakuuliza, how sure are you?
I've taken them as my kids, but they are not my kids. Full stop.
They're not your kids. How sure are you?
Yeah. I'm telling you, I'm 101%. They aren't my kids.
How sure are you watoto si wako?
Final. I even don't know what the thing that tuna discuss up. What do you want us to discuss?
Huyu mwanamume umemwita hapa kufanya nini?
What are you discussing?
Seriously, umemwita hapa huyu mwanamume kufanya nini?
What do you want to discuss about me? You want to exchange blows with me?
Yes.
You want to exchange blows with me?
Yes, kwa nini unanifanyia hivyo?
You sure about everything?
First of all, amecheat. First of all, I found him cheating. Tumeenda airport. Hebu acha niache, niwache.
So you want to exchange blows with me?
Acha niache, unaniumiza, unaniumiza Obura.
You sure about everything? You sure about everything?
Unaniumiza.
Unataka ku exchange blows na mimi?
Yes.
Uko sure?
Yes.
Tutakosana vibaya sana.
Niache.
Sawa, tutakosana vibaya.
Niache, niache.
Address me kama umesimama hapo.
Ebu achana na mimi.
Sawa?
Ni nini unakataa watoto?
Address me kama umesimama hapo.
Kwa nini unakataa watoto?
Don't even to think about point.
After you cheated on me, bado unakataa watoto.
Don't point your finger towards me. Sawa?
I will, I will, I will.
Don't point your finger towards me.
Brighton, hapa umeniita kuja kunini, kuzidi kuniaibisha hivi.
Sawa? Sawa? Sawa?
Wah, sasa zungumza, unajua that is your husband.
Sawa? Whose husband?
He's not my husband. He's not my husband.
Who are you stating? Whose husband are you stating?
Wachana na mimi, achana na mikono zangu.
So what are you trying to do? What are you trying to do?
Huyu mtu ndo umenitia hapa.
Now what are you trying to do?
I want to beat you.
You want to beat me up because I'm telling you that the kids aren't mine.
I'm telling you the kids aren't mine. So, and we done evil.
It's okay, bruh.
The kids are not mine.
Ni sawa, it's fine.
Simple as that. So what now are you keeping track in my life?
I'm not the one who called you here.
You see, ever since we landed in Kenya, I haven't even tried to trace you ama kutafuta because you should put that in mind. Try and think it from that perspective.
It's fine.
Mr. Obura, si ukae tuzungumze bro.
Sasa tunazungumza nini, bro?
Eh, ingekuwa sasa ni majuu ungepigana hivyo.
I've just stated the kids are not mine.
Eh? So nakuwekelea mtoto ni wako.
Anataka ku exchange blows with me. Mtoto si wangu.
Wakati mlikuwa nafanya harusi
Yeah, tulifanya harusi, yes, but the kids are not mine.
eh. How sure you are? Kwani wakati ulimuoa alikuwa na watoto?
I'm sure 101%. Wakati nilimuoa nilimpata na watoto, but I've taken it under the umbrella that the kids are mine so that sitaki huku nilimpata na watoto, the kids are
Eh? Ulimpata na watoto?
He's lying.
not mine.
Kwa nini unadanganya?
Sawa. The kids, why should I lie kama watoto ni wangu?
Kwa nini unadanganya?
Why should I lie kama watoto ni wangu?
Na mbona umekuja na hasira hivyo bro?
Hey, men can really lie.
Nimekuja na hasira because I've got someone else in my life.
Men,
Mbona is she destroying about Mr. Obura, about the kids and everything?
you've gotten someone else.
Mbona niharibie jina?
Who is that?
First, in the first place, you're not supposed to be in Kenya as you are speaking.
Nafaa kuwa wapi?
Hufai kuwa Kenya sahi.
Nafaa kuwa wapi?
And if you in this, kama uko hapa in Kenya, I don't know anything to do about with you. You done. Tule tunamaliza hivi, we done with everything.
Na unafikiri mi pia nakutaka?
So mbona at the first place, mbona you are whistleblower about the kids and everything?
I am here because of the kids. Na watoto ni wake. Watoto ni wake. Why do you lie?
Mbona juu ya nini?
First of all, you lied, you cheated. You lie, you cheated. Uliambia the other woman huna mwanamke.
So you're trying to cook up everything, si ndio?
Then say, I'm not cooking everything. You are the liar here.
Okay, speak up, speak up.
Kwa nini unadanganya?
It's funny, it's funny sana. It's funny. It's funny sana. It's funny.
Wow.
Sikudanganyi.
Mkianza mambo kama haya,
Yeah?
Kwa nini unadanganya? Kwa nini unadanganya? What kind of a man are you? Wewe ni mwanamume wa aina gani?
Mbona nidanganye na nakwambia the kids are not mine?
Wewe ni mwanamume, wewe ni binadamu wa aina gani? See, you have sisters.
The kids aren't mine.
There.
bro, njoo tuzungumze.
What are you even talking? Bro, unataka tuongee na nini na yeye?
Mariam, sorry. Tafadhali. You're just like my sister.
Yeah?
Hmm?
Vile ilikuwa scene airport unataka pia huku ikuwe scene, si ndio?
Muli, eh?
Vile ilikuwa airport unataka pia hivi ikuwe.
Nauliza mama.
Airport, I didn't even fight you.
So you want to
Watoto ni wake.
You are a coward.
exchange blows with me?
Mwanamume mwenye anakuanga na wanawake full of lies, full of lies, full of lies.
I'm a coward to you, yes, I'm a coward to you.
Why do you lie?
Address me now, address me.
Why do you lie?
Why should I lie?
Why do you lie? Kisha, don't even come close to me.
What's that I'm lying? What that?
Don't come close to me. Go away.
You want to beat me up?
Yes.
You want to beat me up?
Acha, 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 usipigane na mwanamke bro.
You just destroyed my everything. My day is even destroyed that I've just seen you.
Yes, because you already destroyed. We ni nini? Ni mwanamume wa aina gani wewe? So you have sisters. Ngoja sisters zako kitu iwapate kama yangu.
Don't even think of bringing my sisters hapa kwa hii dialogue.
I will, because you are also sijue ni mwanamume wa aina gani.
Sawa?
Why do you lie? Kwa nini unadanganyanga?
All that I'm lying about, and I'm just stating it simple, in a simple way. Which language should I state it? The kids are not mine. In the first place when we met, you had the kids. I took them under the umbrella, they're my kids, so that huku nje watu wasiongee. Then,
Obura, you can lie.
why should I lie from the first place?
Obura, you can lie.
Why should I lie?
Na kwa nini alikuja akasema nataka DNA?
I want so that to prove you wrong. Simple. To prove you wrong, they aren't my kids. Because you want to raise an alarm, yani everyone can listen to you, like the kids, the kids and everything. Let us go have a DNA test so that you can be satisfied.
Brighton, me, I'm not talking to this guy. Not anymore.
This guy, who are you addressing? This guy.
You, si wewe. Ukijiangalia wewe unaweza wekwa kwenye nini ya wanaume wenzako.
It's just funny you want to exchange blows with me.
They are men and they are boys. You're still a boy.
Eh.
You need some growing up, my friend.
Kama haya sasa.
I've grown up enough.
You've not grown up. Usingekuwa na mauongo mauongo hizo.
I've grown up enough to take care of the kids that aren't mine.
Na airport ilikuwa, let me explain, let me explain.
Sawa, that being a man, to take, sawa.
You've not explained until now. Kisha unakuja, you want to fight me. Are you even normal?
From the first place.
Do you even know whom you want to fight?
So,
Do you even know whom you want to fight?
when I've arrived here, you are on your feet, ready to exchange blows with me. Then what?
Brighton, mi nitoe hapa. I'm not staying here. Me, I'm going because I don't think if I can be here and talk to this man.
Let me just remind you one thing. Let me just remind you one thing.
Ameniumiza hadi mikono. Mi sikai hapa.
Let me just remind you one thing. Let me just remind you one thing.
Other than love, men deserve respect in a relationship.
Go away. Don't even talk about love.
But when you come here, you stand, you want to exchange blows with me.
Do you even know? Do you know unajua maana mapenzi ni nini wewe?
Don't even think of raising your voice at who are you addressing?
I can because you are stupid.
Who are you addressing here?
Ni nini unajaribu kuonyesha dunia?
I'm here in front of you.
Ni nini?
Address me.
Hebu mwanzo we, hebu toeni hizi mavitu.
Address me. Who are you addressing?
Me, I don't want to be, sitaki kuwa kwa drama na hizi makamera. Niondoleni kamera hapa.
Nani aliwaita?
And you, why are you quiet? Kwa nini mnanyamaza?
Nani aliwaita? Nani aliwaita?
Si umeita tukuje tuongee?
Nani aliwaita?
Mazungumzo ya bwana na bibi unaacha kwanza
No, no.
Nani
wanazungumza.
Kwa nini umeniletea hii ghasia hapa?
aliwaita? Garcia, thank you. It won't be painted on my back. Thank you. Garcia then.
We ni ghasia, haufai hata kuitwa mwanaume wewe.
I've just told you one thing. You see the moment that you are speaking up, that's the end of you, mimi na wewe.
Haufai hata kuitwa mwanaume.
I don't even keep track about my life. Even mentioning my name in your mouth. The conversation that you're having here is leaving a bad taste in my mouth. Thank you.
Ah, go away. Conversation you having. Si uende, si you go.
Everything about this is just leaving a bad taste in my mouth.
Si you just go. Hebu enda, enda, sitaki kukuona hapa mama, niondoke.
Sasa you're raising your voice at nani?
Si ni wewe.
Kwa nani?
Si tulie, naweza kuongelesha. I'm sorry anyway, unajua
Ongea na wewe. Ni nini? Si hii drama ndo umetaka kuona, si umeona? Ongea.
Mariam, I thought tulikuwa tunaongea kama watu wazima na tulikuwa tunazungumza na wewe like bila shida yote. Kwani imekuwaje tena nimetaka kuleta drama? Hmm?
Unajua you have only 2 minutes uniongeleshe hata na wewe Brighton.
Unajua Mariam, hasira ni hasara, si ndio kweli mama? So tunafaa kuzungumza.
So unataka kumuongelesha nini asikie?
Wacha hasira na yeye aache hasira.
Unaona mpaka ana raise sauti, ni utamuongelesha asikie?
Tuzungumze, sisi ni watu wazima, sisi wote hapa.
Tunaongea hapo watu watatu.
Suluhisho ikuje na
Na si ulimuita?
But hata wewe umeona, he came, he was ready to attack me.
Si ulimuita?
Mbona unaniharibia jina bwana?
Because unaniharibia jina.
Sikuharibii jina, I'm saying the truth.
Which truth are you speaking?
Why can't you speak the truth?
I'm just speaking the fucking reality.
You're just a hata sijaiona mwanamume mrongo kama huyu.
That's why even I'm composed. So I cannot deny my kids. Siwezi deny my kids.
Sijaiona mwanamume. I don't even know how I found myself kwa kitu mtu kama hichi.
Sawa. Hiyo kitu kama hiyo ndio uliipenda.
Nyenye kama mi wafikiri naweza penda mtu kama wewe?
Kitu kama hiyo ndio uliipenda. So nini sasa?
Ghasia hii.
Say it all.
Mariam, I'm sorry to ask. So haumpendi yani?
Sina haja na yeye.
Mm.
Mi nataka watoto wangu wapate right yao.
Mm.
Nimezaa watoto hivi pap pap.
Watoto wako ama watoto wangu?
Anadanganya hapa, anasema ati ni watoto si wake, watoto si wake nini?
Watoto wako ama watoto wa...
I had my first child before tuoane kwa wedding, the second child tukapata tukiwa na yeye tushaoana. Ni nini anakataa watoto?
Lakini watoto wote ni wake.
Watoto wote ni wake. He's just being a man.
Do you even know what you are speaking?
In fact, a stupid one.
Yeah?
Namaanisha, sorry to ask that anyway. Nauliza ni biological father ama ni babake tu yule wa mdomo?
To just answer that question as simple as it is.
Yeye ndio baba ya watoto.
Yeye ndo aliwazaa.
Uko sure even whatever thing that you unaongea?
Yes, yeye ndo baba watoto.
Uko sure kenye unaongea?
He's just being a man, anataka tu kujitoa.
Excuse, excuse. Let me just ask you one question.
You want to please the other woman, it's fine.
Let me ask you one question.
Hata nimesikia familia yako hana haja na mimi, so it's fine.
Let me...
Don't usinisongelee. Hebu songesha hichi kimtu huko.
So, nikuulize swali, nikuulize swali.
Brighton, songesha huyu mwanaume huko.
One question.
Nugu hii, hebu toka.
Uko sure the kids are mine?
Don't even talk to me. Don't.
Yeah? You sure about everything?
Don't, don't, don't.
At the kids are mine?
Yes, they're yours.
What proves they are mine?
Si umesema tufanye DNA? Tutafanya DNA.
At even that time, even I could be even doing something important. Hiyo time ya kucreate kwenda kunini DNA and everything, I could be doing something constructive.
Si unasikia? Si unasikia huyu mpumbavu huyu?
Lakini Mariam, hufai kutusi mwanaume hivyo.
Nitamtusi, amenifika hapa.
Ameshaonyesha disrespect penye imeshafika kwa top notch.
But then na wewe, hebu niambie ni nini imetuleta hapa? 'Cause me I think mimi na wewe tulikuwa tumemalizana.
Penye disrespect yake penye imeshafika, bro.
Kama hakuna kitu ingine mi niende.
There's nothing you can talk with here.
Me I'm leaving this place actually.
Mariam,
See you leave. Who is holding you back?
Nitaenda. Ni nini unaniletea kukuongea?
Eh?
Naongea nani?
Hata sasa ningekuwa
tutafute suluhisho mama.
Tutafute solution na nini na mtu kama huyu?
nishatoka niko mahali pengine.
Kiongozi, najua
Is he really a man? Wasi umeoa wewe? Unaweza kataa watoto wako?
Naomba tukaa hapa jamani.
Bro, siwezi ongea na mtu mwenye ana address this way.
Bro,
Huyo ana address nini? Hadi sasa ningekuwa nafanya kitu constructive. What are you talking with you?
kiongozi, naomba ukae bro.
Unataka tuongee nini sasa?
Naomba tu ukae tafadhali.
There's nothing you can talk na yeye.
Najua hakuna kitu ambacho mtazungumza, but naomba tuongee bro.
Sawa? Unataka tuongee naye nini? Umeona penye disrespect yake penye imeshafika.
Aha.
You lost my trust, you lost my respect. Ile siku nikijua uko na mwanamke mwingine. Why didn't you tell me? Everything unaniambia, kwa nini hukuniambia uko na kimwanamke huku? Kisha unacheka, unacheka nini? Ni nini inafurahisha? Unaona wewe meno yako ni mazuri sana kuonyesha watu. Mi ningekuwa wewe hata ningefunga mdomo.
So who you talking? Who are you addressing?
Ah, go away.
Who are you addressing? Because the person that you're addressing even doesn't give the fuck about anything. So una address nani?
In the first place, una address nani?
Yani you've forgotten everything we used to share, the love, everything. We were even coming here for holiday.
I cannot deny about the love, but the kids, what should do go like everyone, like the kids, the kids, the kids, the kids nini? The kids nini?
Unajua, najua hapo kwa watoto ndo nitamshikia napo. Ndio maana nakataa watoto. But do you know what? My kids are going to get their right. Watoto wangu, watoto wangu, they are going to get their right. We endelea kudanganya.
It's so funny, it's so funny.
Mwanamume sijui. Eish, God.
So funny.
Me have never seen such a human being.
Ah,
Brighton, niko hapa kwa heshima yako. Na kama we pia uongee, mimi naenda, hamutanipotezea time.
Unajua shida ni kwamba najaribu
Mi nishachemka hapa.
time yako na time yangu na napoteza.
kuzungumza, uko na hasira. So nangoja hasira yako itulie.
Aya, nimetulia, ongea.
Hasira gani bro?
Na kama utaongea, mi I step my way out.
Bro, si naomba ukae tu tafadhali, Mr. Obura.
Bro, hakuna kenye tunaweza ongea. Unataka tuongee naye nini?
Najua hakuna, lakini wewe keti tu tuzungumze.
Hata saa hii si, mimi nimekuja hapa kwa sababu ananiharibia jina. As simple as that.
Sasa mambo kama hayo ndo tunataka tujue vile ambavyo tunatafuta suluhisho.
Nini sasa?
Kama ni kuharibiwa jina, iishe leo. Otherwise kuna mambo mengine tunafaa kushughulikia tafadhali.
Hata kuna vitu nilikuwa nimeorder umenichelewesha.
Ulikuwa?
Nilikuwa nimeorder vitu.
Ona venye anaongea.
Funny enough.
Mariam, acha hasira mama. Huyu ni bwanako, umekuwa mkiishi naye for a very
Bwana ya nani?
Aliyekuwa bwana wangu.
long time. Unajua
Immediately me get to Canada, naanza process za divorce.
Thank you.
I don't need this human being.
That's why it's easier. It's easier. Even God, I think we should have answered my prayer.
Si unasikia venye kinaongea?
Yeah, it's thank you. Even I won't go file.
na wewe uko serious unataka kufile hizo.
I won't go file anything. You're the one that you're going to file it.
Yes, me, yes, I'm going to, hebu mwanzo nisongee huku.
I'll just come and sign. I'll just come and sign the documents.
I don't even, sitaki hata kukaa karibu na watu wenye wako na manuksi mimi.
You know, what I should first thank you kwa sababu umesema you're going to file the documents and everything, the file divorce, ndio? You'll be made my work easier. Mi nakuja tu kusign. When my sign is needed, just call me.
Unasikia venye anaongea?
Simple. Thank you.
Unasikia venye anaongea? Kuna mwanamume anaweza ongea ujinga ujinga kama hivi seriously?
Thank you for making my work easier.
He cannot even be remorseful.
About what? About someone who want to exchange blows with you? Someone who is grabbing me by my shirt, like nani?
Mariam, najua bwanako amekukosea na wewe umemkosea kwa njia moja ama nyingine.
Wewe na wewe unajua tutakosana na wewe.
Nauliza tu swali, umemkosea?
Bwanangu alikuwa bwanangu, usiniambie mimi sina bwana.
Aya, aliyekuwa bwanako amekukosea.
I'm very much single.
Okay, aliyekuwa bwanako amekukosea, sio?
Hapo tutaelewana, yes.
Na wewe umemkosea.
Ehe.
Can you first apologize kwa yule aliyekuwa bwanako?
I apologize for what? Na apologize ya nini? Nini? Kwa nani?
Sasa unajua
Nimemkosea nini? Mimi ndo nimekosewa hapa. Na apologize ya nini?
we having a simple conversation.
Na mimi ndo nimekosewa.
Unanipigia kelele.
Unajua sababu nasema muombane msamaha ni sababu kuna mambo mazito nataka tuzungumze. Na hatuwezi zungumza.
Yeye ndiyo aniombe mimi msamaha.
Niombe msamaha ya nini bro?
Mimi siwezi muomba yeye msamaha.
Niombe nini ya msamaha pia wewe bro?
Yeye ndo amenikosea.
Unataka niombe msamaha ya nini bro?
So amtaki, okay.
Nikuulize swali.
So tutazungumza vipi mkiwa na hasira nyinyi wote?
Sasa bro, I'm just asking one question. You want me to be sorry to her? About what? What should I be sorry about?
Si unaona huyu ni mwanamume? Is he really a man?
About what?
Well,
Hey, kweli unaweza jifunika blanketi na mjinga tu ukifikiri umeolewa.
Why should I be sorry?
Nyang'au.
Bro, why should I be sorry kwake? Nimefanya nini? Me have just come hapa to stop everything, sawa? Everything that is going out hapo kwa street and everything you mentioning my name, my name, my name.
Wewe umeniona kwa hii show. Hizo siku zingine umeniona? Umeniona nikiongea na Brighton?
Na from the first place, nani ameita Brighton hapa?
Umeniona siku ingine?
The guy is keeping track in my life.
Brighton alinipi.
Kila mahali penye naona lazima pop up. Tena then again with you. Take him. Simple. If you need a man, he's single. Take him.
bro, mi utaacha mchezo sasa ndugu yangu bana.
Take him. It's simple as that.
Si unaona huyu mtu
Ndio.
Kaka.
unaongea, unaona huyu hata mtoeni kwa brotherhood huyu.
Simple kwa sababu brotherhood ya nini?
Hata hafai kuwa binadamu. Leave alone being a man. Being a man. Don't, usinismailie wewe, unaona hiyo meno yako ni mazuri sana, unafaa kusmailia kuonyesha nayo watu. Hey, I regret ile siku niliwahi kumeet.
You regret it. You regret it.
Mariam, si temper, so lower down your temper.
Ama you thankful for me even choosing you?
Aish, hapana, mi hata usiniambie kuhusu temper.
You regret everything ama you are thankful that I took you under the umbrella.
This man took you there.
I groomed you nikakuweka vile uko like You should be even thankful, by the way. You should be thankful sana.
Brighton, can you please tell me why we are here? Because I want to go.